Okay, hii ni kodi kwa wale wanaume, wale wanawake ambaye una mpenzi hajatulia, unataka ukitoka naye asikuache. Haya hapa mashikanguo kama unavyoyaona, yatafute ambayo yamekauka namna hii kama unavyoyaona. Angalia kwa makini, usije ukaniuliza maswali tena. Baada ya hapo, tafuta asali nyuki wadogo. Kama hujapata asali nyuki wadogo, tumia asali hii ya nyuki wakubwa, pia ni nzuri pia. Utaisaga unga wake upate unga wake. Baada ya hapo, ukishapata unga wake, ukishapata unga wa hii hapa, ukishapata unga utasaga vizuri sana. Pale unapotaka kwenda kukutana naye, kama ni mwanaume, hakikisha umechanganya na asali, ile asali. Utakapokuwa umeshasaga hii, utachanganya na ile asali, paka kwenye ume wako kwa manuizi, uongee unachohitaji kidogo tu, hakikisha sione kile unachokifanya. Baada hapo utanuia dawa yoyote ya manuizi, lazima utanuia. Baada ya hapo tayari ukishanuia tayari kamuingilia, afu utaniambia hatokuacha milele. Lakini pia kwa wewe mwanamke ambaye labda una mwanaume hutaki kuachana naye, mfanyie hivyo hivyo. Utachanganya, ukishachanganya utachukua kidogo, weka pale mlangoni, atakapoingia kanasa kaisha. Hizo ndo kodi nawapa. Fanya hivyo utanipa mrejesho. Haya hapa mashikanguo mimi ninayo tayari, kwa bado wewe tu. Kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo ni wewe sasa, ukipuuzia shauri yako, ila mimi nakufundisha tiba ambayo itakusaidia, tiba ambayo hutokuja kukutana kokote kule unapoenda. Hizo yani nakuelekeza live. Utaenda kwa mganga atakwambia tafuta asali, lakini dawa utakuta imesagwa, hutojua ni dawa ipi. Utakuta ndo hiyo hiyo hii hapo. Kwa ni uhakika na 100%. Utakapofanya hivyo utafanikiwa kwenye zoezi lako. Haya hapa mimi ninayo mengi sana kama unavyoyaona, na sijawahi kufeli hata siku moja. Lakini pia hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Tiba ni hizi hapo, usije ukadanganywa na mtu mwingine yoyote. Tiba ni hizi. Usije ukafikiri oh, dawa zinatoka mbali. Ni hizi hizi. Sema mifumo tu, wewe ndo hujui namna ya kutumia. Lakini utakapofanya haya ninayokuelekeza utanishukuru sana. Hizi ni dawa kama unavyoyaona, yapo mengi sana. Fanya hivyo unipe mrejesho, hatobanduka. Yaani utakapofanya hivyo, kama utafanya kwa makini, hatobanduka kamwe. Sijawahi kufeli kwenye tiba. Ni hizi hapa mashikanguo. Kuna wale ambao unakuta hawajui, yani kila siku naelekeza mashikanguo ni haya hapa. Haya, umeona, yapo mengi sana sana kama unavyoyaona. Ukienda sehemu unakuta anashika nguo. Ni haya hapa. Umeona, mimi nipo na chuma kwa ajili yangu. Sasa bado wewe sasa. Umeona, yapo mengi sana. Umeona? Sasa hivi mapenzi yanatesa watu. Sasa ili yasikutese, mtu nakuta umemgharamia, mtu nakuta unampenda sana, lakini yeye hakutaki, hakupendi. Fanya mbinu hiyo, mnase. Kwani shingapi? Fanya hivyo, tunaelekezana tu hapa. Tiba bado zinakuja nyingi. Kwa hiyo wewe usipuuzie, hakikisha unamfuatilia Dr. Emmanuel mwanzo mpaka mwisho, utaenjoy vitu vingi sana. Kama unavyoyaona. Haya hapa. Yale kule yapo mengi sana. Hayo utasema dawa hamna hapa, zipo nyingi. Utasemaje kwamba Dr. Emmanuel hajanifundisha? Haya sasa, haya. Umeona, dawa zipo nyingi, acha kupuuzia. Dawa zipo nyingi sana, zipo dawa kibao.